Hapa nauona unakuja na wana shida kweli hawa watu. Na waona tangu wanakotoka huko wana matatizo balaa. Karibuni, karibuni. Alaikum salaam. Kwema?
Salama salama.
Alaikum salaam. Kwema mjukuu wangu.
Wema kabisa.
Karibu.
Naweza kukaa mkulu eh?
Unaweza ukakaa hapo.
Ndio.
Pole.
Haya, asante.
Bwana mkubwa bwana, niliongea na simu naye kipindi kile natoka shamba.
Naam. Ndio.
Yule ndugu yangu alikwambia ndio huyo hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe atajieleza hapa jinsi ilivyokuwepo na jinsi anavyotaka.
Sawa.
Mkulu,
Ndio.
samahani sana.
Sawa na
Mimi nimekuja hapa nina shida.
karibu, umefika hapa, hakuna shida.
Shida yangu mimi kuhusu masuala ya viwanja kugombea mipaka.
Sawa sawa.
Lakini nina jirani yangu ananisumbua sana.
Ndio.
Mwenzangu ameshaanza kujenga, lakini cha ajabu inafikia stage anataka kunitishia maisha ikiwa anatumia eneo langu.
Sawa sawa.
Nilimuita kiustaarabu, lakini ameamaki sana, uniwezi kipesa, uniwezi kiuchawi. Sasa huko alikofikia kweli hata mimi najiamini, lakini nina mashaka.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa naomba unisaidie.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Ndio.
Ila kuna taratibu zake, natakiwa sadaka iwekwe hapo.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa mkuu.
Ehe. Akishaweka sadaka hapo, mimi kwa sababu nimeanza kuwaona muda mrefu sana toka mnakotoka, na nikajua kabisa mna matatizo makubwa, na nilishaongea na wakulu kwamba kuna watu watafika, na hisi kuna kazi kubwa sana natakiwa nije niifanye.
Sawa.
Karibuni sana.
Sema Tawile.
Tawile, tawile, tawile.
Umeona? Na matatizo yako hapa mimi nayaona. Umeona bwana? Huyo hawezi kusumbua kitu chochote na hana ujanja wa aina yoyote. Bado bwana mdogo sana huyo.
Tawile mkuu.
Tumeelewana eh?
Ndio.
Sasa weka hiyo sadaka yangu, kuna dawa nitakupa, utaenda kuweka pale kwenye kile kiwanja.
Ndio. Ndio.
Atahama mwenyewe bila kulazimishwa.
Sema Tawile.
Tawile.
Sawa eh?
Ndio.
Haina haja ya kwenda kwa mtendaji wala kwa mwenyekiti.
Ndio.
Hiyo haitosaidia, lakini dawa nitakayokupa mimi utakayoenda kuweka pale, atahama mwenyewe bila shida.
Tawile. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja mkuu.
Eh?
Naomba nisaidie kazi yangu. Mimi huyu rafiki yangu amenikuta tu njiani nalalamika.
Ndio.
Na hapa ndo natoka huko. Lakini sikujipanga kusema kuwa kwamba hapa nilipo nina nini, hapana. Lakini naomba nisaidie mkuu. Naenda baada ya kunifanyia hilo jambo langu.
Ndio.
Na nitakuja kuleta sadaka yako ambayo unayosema mkuu.
Sawa mjukuu wangu, ila kazi hii ni ngumu sana.
Tawile.
Unavyoona hapa sisi tunakaa. Sawa, mimi nitakusaidia. Nitakupa dawa ukaweke kwenye kile kiwanja, yule atahama. Na hapa nitakupa dawa upulize ili yule asambaratike aende huko mbele kwa mbele kabisa, asipate kurudi pale.
Tawile. Tawile.
Umeelewa eh? Ila ngoja kwanza.